Cheza nao kwa step, usije ukawakanyaga, hata kama bahati mbaya watasema unajionaga. Hehe. Kama kawaida, ndugu zangu, leo nimekuja katika lile eneo letu la Tunguu ambalo tumekata viwanja visivyopungua 75.
Wanachukua hiyo. Wanachukua hiyo.
Kwa ramani ya kwanza ni viwanja 36 ambavyo vipo hapa, ambavyo baadhi yao tumeshaviuza, na niliwaambia kwamba eneo hili lina zile utaratibu wa njia ambazo kwa sasa tumeshaanza kuzifyeka, ambao mbele huko tutaziona. Tulitoa bei ya ofa kunako tarehe 11 mwezi wa 11. Bahati nzuri kwamba zile ofa zimeshaisha na zimeisha rasmi jana tarehe 29, ambapo tarehe 29, na bahati nzuri vile viwanja 10 vya mwanzo Allah kaleta taufiki vimeshamaliza.
Hivi moja kwa moja nakuja zako hiyo
Kwa hiyo sasa tumeanza kutoa njia rasmi, na nadhani tukija kupiga picha nyingine watu watakuwa wameshaanza kuanza kujenga. Kwa hiyo tunarudi katika bei yetu ambayo tumekusudia mwanzo, viwanja vile 10 vimeshamaliza.
inaishia hapa. Kwa hiyo
Nadhani kama jinsi ninavyokuonesha beacon hizi zilivyo, viwanja hivi vya mwanzo mwanzo vingi vimeshamaliza.
12.
Kuna siku tutakuja kuonesha na ramani viwanja ambavyo vimeshamaliza tumevitia na right yake. Lengo langu ni kuja kukuambieni kwamba viwanja sasa tunauza kwa bei yetu ya kawaida 6,500,000.
Nadhani hapo hili ndio
Katika eneo hili viwanja vingi vina ukubwa ambao unafanana, ni 60 kwa 70.
kimeshauzwa.
Ni 60 kwa 70.
Cha mwanzo hiki hapa, cha pili 35 kwa 27 ni hichi hapa 32.
Vimo vingine vina 70 kwa 70, lakini mara nyingi sana unakuta 60 kwa 70. Ndugu zangu, ramani hii inasoma lakini hapo haionyeshi vizuri kwenu nyinyi, kwa sababu kuna wateja hapa nilikuwa nawafahamisha.
Umefahamu?
Anajia.
Pia na mpiga picha wetu naye yuko mbali kidogo, lakini lengo na madhumuni ni kwamba kuja huku kutaka kuonesheni zile ramani za njia ambazo tayari zishaanza kulimwa, lakini huku nilikuanzia mimi bado hakujaanza kulimwa.
Ah, njia lakini kuna kiwanja. Hii njia kutoka pale mpaka hapa pana njia. Hichi kiwanja hichi. 35 kwa 27. Kiwanja hichi.
Ndugu zangu, viwanja hivi ni mkeka kabisa. Viwanja sehemu ambazo kama jana imekuja mvua nzuri, lakini hakuoneshi sehemu ambayo yani inakaa maji wala sehemu ambayo ina tatizo lolote kuhusiana na maji. Ndugu zangu, hapa hujadanganywa.
35.
Hii unaona naisoma hapa, namuonesha jamaa ramani jinsi ilivyo kunakotoka kule mwanzo mpaka huku tunakoendea. Ni viwanja hivi hapa 36 ambavyo vipo hapa na vingine viko upande la pili ambalo hatujaanza kuviuza mpaka tuvimalize hivi kwanza. Kwa hiyo huku tunakokwenda ndugu zangu, huku ndio njia ilikuanzia
Ah, maeneo kukaa mwaka mmoja na nusu miwili fresh.
Kile pale kile.
kufikia ambayo hii inalimwa, kwa sababu huku zishalimwa kama njia nne, njia nne ambazo zimeshalimwa ambazo zinajia na hivi.
Ndio ile jamaa huyo.
Nadhani nikija tena nitakuja kuonesheni jinsi ambavyo vilivyo.
Hivi ambavyo ndio vitakuwa bado.
Hivi viwanja ninavyokuonesha hapa ni viwanja viwili ambavyo vimeuzwa, namuonesha huyu mtu ambaye hivi tayari imeshauzwa, na hivi hapa vinne ambavyo tunavipita hivi ambavyo vimeshauzwa na kwenda huku ambako tayari njia limeshaanza kulimwa na nakujia huku.
Nimekwambia tena. Yaani changanyikiwa. Umeona jenga gorofa huyu wanawake watastarehe.
Kwa wale walimaji wetu wa njia wametupa siku mbili, yani kutoka Jumatatu na Jumanne watakuwa njia zote wameshazimaliza na tayari viwanja vitaonyesha ramani zake za njia kama vilivyo. Ndugu zangu, nakuja kuambieni kwamba wahini mapema, hii ni neema ambayo inakuja njia wamefikia hapa. Nadhani hapo wamepaona jinsi palipoanza kama kulimwa hapa. Haya, nadhani hapo wamepaona sasa kuingia huku kote ni njia hii ambayo njia kubwa ambayo linakuja kufikia huku mbele mwisho. Nadhani unaona jinsi huu mti bado hawajaukata, lakini nao pia wataukata. Tunajia mbele. Nadhani njia ile mnaliona vizuri, na kwenda kumuonesha huyo mtu au huyo unamuona hapa ni mteja. Na huko nyuma kuna mpiga kamera wangu. Nadhani utaona jinsi ilivyo hapo. Hii ni njia ambayo sasa hivi tayari tumeshatoa njia, maana yake humu ni sehemu ambayo tayari kuna njia hii ni ile njia kubwa, na hii njia ninayomuonyesha ni njia ambazo zimekata ambazo zina futi 12 ambazo zinaingia ndani, nyingine zina 16. Nadhani hapa mtaona jinsi palivyo. Yaani njia hiyo inatoka mpaka barabarani moja kwa moja mpaka barabarani. Tumeshalipia. Na hii umeona hizi njia ndogo ndogo za ndani ambazo zina futi 12 12. Na hii namuonesha kiwanja hapa. Pia pana kiwanja hapa cha kona. Uzuri wa kiwanja kama hichi ukikiangalia cha kona kinakuwa kina njia mbili. Kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda sana kuweka frame za maduka, nadhani viwanja kama hivi ndio vinavyowafaa. Kama hichi ninachokuonyesha hapa, na sijui kama jamaa hatakupenda hiki na chengine kile kule. Hii ni njia ambayo tayari imeshalimwa, nadhani naiona jinsi ilivyo hiyo.
Na hayo ndo mazingira yake ya njia ndogo ambayo itakuwa hiyo ni njia ya futi 14. Hapa pana futi 14, ni njia ndogo ambazo kuendelea ndani kwa jinsi zilivyokatwa kwa ramani viwanja hivi. Sasa hapa nakuwa nakuonesha hii beacon. Hichi kiwanja hichi unachokiona hapa kina ukubwa wa 70 kwa 70.
Yote nishalichukua. Nishalichukua hiyo. Anaambia
Na hicho hapo ambacho kinabaki hapo mpaka cha mwisho kwenye mpaka wetu kule kina 70 kwa 60.
kwa nyumba ile pale ya zamani.
Yaani alimradi viwanja vinaonekana kwa makini sana. Tunalima hizi njia kwamba mtu akija aone jinsi kulivyo katika eneo letu hili la Tunguu. Leo naona minazi, lakini baada ya miezi mitatu hii ngoma hii sijui itakuwaje. Lakini hali halisi ndugu zangu ni hiyo hapo ambayo ipo
Unafahamu ile? Gari lake pale kuna namba 10, namba 10
kama tunavyoona, na just mtu nilivyofahamisha hivi jinsi ya viwanja na ramani zake zote zilivyo. Sababu viwanja viko kwa ramani, sio kama vimekatakata kiholela.
Barabara si ile pale barabara kuu. Eh.
Ile baskeli haipiti mitaa fulani huko, hata baskeli haipiti. Ndugu zangu, nakwambia ni kwamba wahini hapa kuwahia viwanja kwa bei rahisi kwa sasa ni shilingi milioni 6,500,000, ambapo mpaka mwanasheria wetu wenyewe tunaoharamia sisi wenyewe mwanasheria wetu.
Ah, kwenye ukuta kule mwisho.
Nadhani umeona jinsi jia hili jia dogo ambalo toka huko kuna viwanja viwili upande huu, tunaingia katika ile jia kubwa ambalo naenda kumuonesha mtu jinsi ya viwanja vizuri vinavyokuwa, na hivi viwanja vya kona ambavyo vinakuwa haviingilii mara nyingi sana, vinakuwa haviingilii, ambavyo vinakuwa mara nyingi sana unapata njia mbili, na ukipata njia mbili maana yake wa huku hakugusi na wa huku hakugusi.
Yaani mwanangu huko. Yule kapsha eh. Ah, wewe unachukua kama nani hivi huko. Kabisa. Mimi mwenyewe kuna kile kimoja. Mimi mwenyewe kile kimoja. Aha. Aha.
Yaani unakuwa mradi wewe umekula keki kwa mrija, juisi kwa umma.
Eh. Aha.
Yaani hivi ndio inavyokuwa. Hii ndio njia yetu kubwa ambayo tunaenda mpaka barabarani, tumelima wenyewe, tumelilipia hiyo.
Ndio. Eh.
Nadhani unaona iko ni hiyo, unaiona kiwanja hiko unakiona hapo.
Kwa kuwa huku mtu anaingia kutoka huku anaingia. Hichi si huku bado eh.
Naanzia hapo.
Hichi huku si kipo hapa. Ah, okay.
Mpigaji kamera wetu hakuwa international sana, lakini nadhani pia mazingira unayaona hapo.
Ukiona sehemu
Iko ni hii na kiwanja hichi kinakuwa kiko kona.
hapo sehemu ukiona hii pana viwanja viwili, ukiona hii pana viwanja vinne.
Hapa namfahamisha mtu jinsi akiona kiwanja kina pembe kama hivi,
Fahamu?
Aha.
maana kina njia moja.
Yaani hii kutoka hapa mpaka pale pana njia. Hii ni njia pana mpaka hapa mpaka hapa.
Haya ndo mazingira ya viwanja inavyokuwa, na hiyo na njia hiyo hapo ndogo tayari imeshaishwa.
Na hapo madhali pako hivi empty, unapakuna na hapa
Sasa hili ni njia kubwa ambayo biko inakuja inasuza hapa.
pako empty, maana hapa mpaka pale.
Kikweli kimazingira njia kubwa ni hiyo ambayo nadhani wengi mnaiona hiyo.
Kinachokuwa kizuri ndio mwanzo kabisa, inakuwa ni kama ya kona.
Na hapa namfahamisha jinsi huyu bro kiwanja kizuri kinavyokuwa, maana kiwanja hichi kinakuwa kina njia
Sio hapo.
Eh, na kile cha huku hicho hapo.
mbili,
Wote bado hivi.
na njia ya kati na njia hii ambayo unaiona hapo. Kama kawaida yangu leo Dalali Mjinga nipo katika maeneo haya, nimekuja muda wa jioni sana. Si unajua tena siku ya Jumapili lazima kidogo uoneshe kama leo Jumapili.
Hakuna kule ndo kuna kubwa ile.
Upo na jinsi watu wanavyoona yale, unaona kule watu washaweka maeneo yao kule, wamezungusha mabati.
Hivi ingine 60 kwa 70 eh?
Ni mazingira sasa hivi tena ni mazuri haya. Baada ya miezi miwili hao wote nadhani tulikwisha kuwauzia, tutakuja kuona mambo yao.
60 kwa 70.
Hii bikoni yake hii hapa.
Kija hapa mtasema ndo pale ulipokuwa unakuja mwanzo kwenye pori pale.
Na hiyo ndio njia eh.
Naambia ndo pale ndugu yangu.
Hii si ya njia.
Si unakumbuka wewe ulipozaliwa hukuwa hivyo? Ulikuwa unawekwa huwezi kila kitu, lakini mwisho wa siku unaweza.
Na kama chingine kizuri sasa hivi kama kile cha kona pale.
Sasa na hii ardhi inavyokuwa kama hivi, mwanzo unakuwa hupati picha.
Eh, si kwenye mpaka la kijia.
Picha inakuja baada ya pichani.
Mhm.
Ndugu yangu, viwanja viko vizuri. Kwa maelezo zaidi unaweza kunatafuta dalali wako, Dalali Mjinga, dalali ambaye mwaminifu sana. Ujinga wangu ndio unanifanya kuwa mwaminifu sana, sababu hatupendi mazonge sisi, ni vitu ambavyo tunavifanya vina uhakika kabisa. Unaweza kunitafuta kwa 0773 14 48 58 au 0769 24 41 91.
Kukero. Huku mtu hakukeri hafiki, huku hafiki na kule anatoka. Haya sasa.
Hii ni namba zangu hizi ambazo ukizipata muda wote, namba hizo unaweza kuingia kwenye WhatsApp, unaweza kuingia kwenye Facebook yenyewe hiyo.
Ehe. Na lazima ufuate ya plani.
Yaani hizi ndo namba zangu ambazo natumia kila maeneo, ambao hata saa 8 ya usiku ukinipigia unanipata kama Dalali Mjinga, dalali ambaye nimeaminika sana, dalali ambaye mambo yake anafanya kwa uhakika. Hatupendi kubahatisha kabisa. Wale watu wangu wa Instagram huwa sipendi sana kuitumia hii kwa sababu kule mipasho mingi.
Mwanangu umjia huo. Umjia.
Ndugu zangu, mimi natumia sana YouTube channel yangu. Andika neno Dalali Mjinga, itakuja pale na utaona mambo mengi ambayo natuma.
Lakini kwa sasa ni viwanja ambavyo viwanja viko ambavyo viko stable sana, ni viwanja ambavyo navituma, na hili ni eneo ambalo nimekabidhiwa mimi kama dalali mjinga niweze kulitangaza na tuweze kufanya biashara. Njia hii nadhani unaiona jinsi ilivyo ndugu zangu. Ndugu zangu, njia tayari zimeshalimwa. Maelezo hapa hapataki sana maelezo zaidi. Unatakiwa uje ujionee mwenyewe jinsi hali halisi ilivyo. Unatakiwa uje ujionee mwenyewe jinsi hali halisi inavyoendelea huku. Huku ni maeneo ya Tunguu, unafanya kama vile unatoka zako moja kwa moja mjini, ukitaka kupinda baina ya kuendea Bungi Miembe Mingi na kuendea ile eneo la Dunga au Ndijani. Hapa mbele unakuta sheli, ukishakuta sheli unasogea dakika kama moja au mbili unakutana na kanisa pale. Nyuma ya kanisa ndio shamba hili linapatikana, eneo hili linapatikana ambalo kwa sasa nimeweka hapa viwanja kabisa. Ndugu zangu, no problem, hapana matatizo yote hapa sehemu. Nadhani umeona jinsi jia lilivyo na ramani jinsi jamaa wanavyochora hivi.
Pale kuna kisima pale.
Sidhani kama kuna mashaka, sidhani kama kuna matatizo.
Wenyewe pale kwa zamani huko.
Kwa yoyote mwenye kuhitaji maelezo zaidi anitafute kwa 0773144858.
Sasa wenyeji wenyewe onyesha
Pia vile vile usisahau kusubscribe channel yangu ya Dalali Mjinga, dalali mwaminifu, dalali ambaye anakwenda na wakati.
Kwa 70.
Nadhani hapo leo umeona live jinsi ninavyoonyesha watu ramani.
Jina lake ni kubwa ile hapa.
Hivi ni viwanja ambavyo vimepimwa kabisa, viwanja ambavyo vimepimwa kitaalamu, viwanja ambavyo vimepimwa na watu waliobobea kupima viwanja, viwanja ambavyo haviko katika maeneo ya mabonde, haviko katika maeneo ya maji, viwanja viko square, viwanja viko mkeka kabisa.
Kwa hapo mbele kuna karibu saba hichi hapa. Hii hapa. Hii 10 hapa ni Sasa ni kufanya hivi mpaka mwisho kule mwisho kuna njia kule
Ndugu zangu, kwa wale wanaohitaji viwanja ambavyo havina stress, kuna viwanja vina stress na kuna viwanja ambavyo havina stress. Hivi ni viwanja ambavyo havina stress, unatakiwa uje ujipatie, ujiondoe stress. Na wale watu ambao wanapenda kuwekeza wekeza, hivi ni sehemu, hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vimetajwa hata na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni vitu vya kuwekeza.
Mzima. Sasa.